Watu ambao wameonyesha kuhuzunishwa sana na kutokea kwa kifo hiki cha mkurugenzi Ruge Mutahaba ni pamoja na wewe Peter Msechu. Kwanza pole.
Asante sana, asante.
Okay, nataka kujua taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa katika situation gani?
Taarifa nimezipata, nilikuwa niko mazoezi nyumbani. Kwa hiyo nikapata taarifa, kimsingi sikuamini kwa sababu nilizipata kupitia kwenye mtandao kwa mara ya kwanza. Of course nilipiga simu mbili tatu kwa marafiki kadhaa ndo nikaamini. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mwisho wa mazoezi muda ule ule. Yes.
Umetunga wimbo ambao kiukweli umewagusa watu wengi sana. Ulifikiria nini kuandika wimbo ule pale?
Kwanza kabisa sijatunga, ni wimbo ambao ulikuwepo. Nimefanya kurudia tu. Mimi nafikiri nilikuwa very fast kufanya hiyo kitu kwa sababu ya hisia binafsi ambazo niko nazo na Bosi Ruge, na hasa kwenye upande ambao watu wanaweza kawa hujui. Mimi wakati kabla sijaanzisha bendi ya Msechu Bendi, nimekuwa ni mtu ambaye nimefanya kazi nyingi sana za THT. Mimi nimefundisha wanafunzi wa THT pale wakina Nendi Music, mtu kama Amadai wa Mathematics, nimemtrain pale wakati yuko darasani pale kwa mwaka mzima, na hiyo nafasi alinipa Bosi Ruge. Alinipa nafasi na nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikicompose baadhi ya performance za makampuni pale na bendi yake. Lakini alikuwa ananisisitiza sana, anzisha bendi, anzisha bendi, anzisha bendi, anzisha bendi yako, kwa sababu unaona una uwezo wa kuperform kwenye makampuni, kwenye show za serikali za nini. Kwa hiyo alinisisitiza sana mpaka kuja kuanzisha ni Bosi Ruge, na nilianzisha kwa ugumu, nilikuwa sijui nitafanyaje, nitapataje kazi. Alikuwa ni mtu ambaye ananipa kazi, anaweza kupigiwa simu na kampuni kuhusu kazi fulani, lakini anaamua kunipa mimi nifanye. Kwa hiyo binafsi amekuwa ni mtu ambaye amecreate kipato kwangu, amecreate ajira nyingine kubwa. Sasa hivi nafanya shughuli zangu nyingi katika mtindo huo. Kwa hiyo nafikiri yeye amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Mimi nafikiri ndio sababu kubwa iliyofanya nikaandika nyimbo ile, na nafikiri labda imekuwa na hisia hiyo kwa sababu hata uimbaji wake nafikiri ulikuwa ni wa tofauti sana kwangu.
Umetumia muda gani?
Kurekodi. Ile nyimbo baada ya kupata tu msiba nilimcheki na producer, nikacheki na wale akina Amos wa Kenya, wakanitumia ile beat chorus yao, wakanikubalia nifanye hivyo. Nilifanya kama masaa mawili tu ikawa imeshafanyika. Kwa hiyo nafikiri hivyo.
Ukiambiwa umzungumzie kwa maneno machache Ruge na kitu ambacho ameweza kukuachia wewe kama mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, utamzungumziaje?
Mimi naweza nikasema Ruge ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu wa tofauti sana kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye hana kinyongo, ni mtu ambaye anatoa kazi tofauti na watu wengine wanavyomzungumzia, ni mtu ambaye anatoa ajira, ni mtu ambaye anaweza kukuwazia kitu kikubwa tofauti unavyowaza. Mimi nafikiri sidhani kama atatokea mtu kama Ruge.
Kuna watu ambao tayari wamepita kwenye mikono ya Ruge, ukiwemo na wewe pia, lakini kifo hiki wanaonekana kama kukata tamaa. Unaweza ukawashauri vipi kuendelea kuweka connection ambayo tayari yeye alishaiandaa kwa ajili yenu?
Kukata tamaa itaruhusiwa kibinadamu kwa sababu lazima mtu anapofariki utakata tamaa, lakini kikubwa ni kuiga tu mfano. Unaona watu wamezikwa na makampuni, watu wengi wanajitokeza, ni kuiga mfano, kuwa mcheshi, kufanya kazi yako kwa weledi na kujali watu, kuishi na watu vizuri. Hicho kitatufanya tusimame na tuendelee kumkumbuka katika mazuri mengi.
Okay. Kitu gani ambacho nahisi hakiwezi kupatikana kwa mtu mwingine kutoka kwa Ruge?
Opportunist. Ruge ni mtu opportunist sana. Yaani ni mtu ambaye anaweza akaona karatasi imeanguka mahali, akaliokota, akalisoma, akaona kuna opportunity, kuna kitu cha kufanya kwenye ile karatasi, ujumbe aliona pale. Mimi sidhani kama kuna mtu atampata namna hiyo.
Okay.
Yes.
Neno gani la faraja ambalo unapenda kujifariji wewe baada tu ya kupata taarifa za kifo chake ambalo unaweza ukashare na watu wengine?
Mimi naamini bado Ruge anaishi na tutaendelea kuwa naye. Mimi siamini kama amekufa. Atakuwa amekufa kimwili, lakini kiroho bado tuko naye kwa sababu ameshafanya mengi kwa watu wengi. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanaona wamehuzunika na wanaona na miss Ruge, waangalie wale watu waliofanikiwa kupitia Ruge, watamuona Ruge.
Okay. Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.